Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ametoa wito kwa vijana kushirikiana na serikali na wale ambao wamewashinda umri katika jamii ili kupata mafunzo ya zaidi kutoka kile alichokitaja kama shule ya maisha na kutotumia njia ya fujo na hata kupuuza mazungumzo na makubaliano katika kusuluhisha maswala yanayolalamikiwa kwa serikali. Haya ameyasema akizungumza katika hafla ya kufuzu ya shule ya kitaifa ya anuwai ya kiufundi ya Olesos katika kaunti ya Nandi ambako zaidi ya mahafala 2300 wamefuzu hii leo. Wabunge na viongozi wengine wa siasa walihudhuria hafla hiyo.
Let's not be a generation of know-it-all. You know everything. There's nothing I can be told. But I can tell you everything because I have internet and I have Googled. Everything is on Google. Much of that information there is not verified in that Google thing. And number two, there is a school of life, and that curriculum is oral.